Na hizi vitu zote Riggy G yeye hujulia wapi?
Sasa leo saa 1 he has come up with another con game deception. Very big one tonight. Ameita ma TV saa 1. Saa 1 leo. Amepanga wa Kenya the way he'll con them and deceive them. Nimwambie nisimwambie? Ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua. The third part, which has made me very uncomfortable. Ati he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta ati to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau.
Mimi nawauliza hivi. Mko sure Riggy G ananga insider huko ndani? Mko sure Riggy G anaga insider huko ndani? Juu hii information atoanga wapi? Okay. Wacha ningoje leo hiyo nini ishe. Hiyo press ameitana hiyo. Hiyo ameita hiyo media. Ikihappen hivyo hivyo, mimi sasa nitaanza kujua hapo ndani kuna insider. Hapo tu wataitana tu hivi, wakae chini, wajadiliane, wajiulize maswali, ni nani huyu wanatupeana huyu? You, hey, this information, wacha tungoje. Okay, let me just wait. Kama ita happen hivyo, nitajua hapa Riggy G ako na insider ndani na.
Kasongo pale Ol Kalou tulikunyorosha asubuhi na mapema.
Relax.
Lazima tuseme
Siasa, sisi ndio mafundi wa hii kitu.
Kama nyinyi ni mafundi na sisi ndo mafomani wa hiyo kitu.
Tutakutana kwa kiwanja.
Na usisahau Edwin Sifuna ndio engineer.
Nani ako na track record?
Nani aliua watu?
Nani ako na sera?
Nani alipandisha bei ya mafuta?
Nani ako na mpango?
Nani aliweka gharama ya maisha juu?
Wananchi wataamua.
Sisi ndio wananchi, tushaamua. Wewe ni one term.
Rais Ruto, wewe ni nani unakuja kunipatia lecture hapa? Aende asiende? Aende asiende? Hii serikali ni yetu, tulipigia kura, tutasukumana tukiwa ndani. Niseme nisiseme? Huyo jamaa aende asiende? Huyo jamaa potee asipotee?
Ungetweet hiyo speech, heshima kidogo ilikuwa imebaki, ingekusustain. Meanwhile, to the dump site, to the depths of the sea, Moria. Hautaki.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yeah, ungetweet tu hiyo speech. Sentence nne tano ama paragraph kama Itumbi. Na unapenda kujiaibisha.
God have mercy upon us.
William Samoei Ruto, tuambie ni nini ulikuwa na address saa hii? Ni nini umesema ya maana? Surely nini umesema ya maana? William Samoei Ruto, ni wewe na kuwauliza. Unatumia tax, umetumia media, but hakuna kitu ya maana ambayo William Samoei Ruto ameongelea. Ni nini ya maana umeongelea? Ni nini?
You see, when I listen to Mr. President's speech, I'm seeing the last kicks of a dying horse.
Really? Be careful, young man.
Yes, because yeah.
Be careful. Young man, be careful.
Tunasema hata ukitumwagia gasi yote ni one term, hata ukitupatia pesa ni one term, hata ukitufunga ni one term, hata ukisema tupee kitu ni bure ni one term. One term, one term, one term, hakuna ingine, tunaanguka na wewe.
Watu wa one term, najua saa hii kichwa inawauma after kusikiza president wetu, hamjaelewa kile ametoka kusema. That's why tuko hapa. Kile Ruto anasema ni tuko 2026 na Vision 2030 inaisha in the next 4 years. Since tumekuwa guided na Vision 2030 yenye Kibaki alituletea. After Kibaki kumekuwa na Uhuru na kumekuwa na Ruto, na Ruto anaenda. Ruto amekaa chini akaona what happens with this country. Kila president anakujanga na project zake na ideas zake. Na constitution inasema nini? Constitution kuna zile vitu zenye ime outline Zenye zinafaa zikuwe constant kama health, kama education, hizo vitu zote zinafaa zikuwe constant. So Ruto anasema countries zenye zilikuwa the same place na Kenya some few years ago kama China na Vietnam zimetuacha. So anataka tukae chini as a country tujiulize what really happened. Na ana propose hivi, kukuwe na clear plan kwa hii nchi. No matter the president ama the government zenye zinakuja, akikuja kama ni Ruto ameelectiwa, akikuja anapata Kenya housing inafaa ipelekwe hivi, healthcare inafaa ipelekwe hivi. Tukuwe na a single document yenye inatu guide moving forward, na itasaidia the coming presidents. Ukikuja, as much as unakuja na idea zako, there's a way this country moves forward. Na anataka hiyo conversation isikuwe tu decided na politicians peke yake. This is a collective duty. Anataka the young people, the church wakuje, na ana launch August 12, ana launch hiyo public participation. Kila mtu akuja alete views zake, hata watu wa opposition, watu wenye wanasema one term, wote kujeni mseme this is not about Ruto, this is about Kenya. Na hata nyinyi kama Ruto ataenda nyumbani, hiyo document itawasaidia ama hiyo plan. Juu watu wengi kuna watu wanasema sijui housing, sijui kuku nini, watu hawana plan. That thing tukisha implement kitu yenye Ruto anataka kuleta itawasaidia nyinyi sana. Anyway, good night. Thank you, President Ruto.
Sema ukweli, Githinji alikuwa anataka kuja kushtua Wakenya na with oh, Vision 2060, lakini Riggy G ni nani? Alimtoa maneno kwa mdomo. Githinji ana try with all means to be Kibaki, lakini naye Mungu ni nani? Miungu azilali mazee, azilali mpaka maneno inatoka State House inafika Munyoro. Nakwambia ni kubaya. Hii. Alikuwa anataka kukuja kushtua Wakenya, lakini miungu zilikataa mazee. Zilibeba hiyo information mpaka ikafika wa Munyoro. Mazee. Mission aborted. Haki huko State House najua kuna watu watapigwa makofi. Wacha nikwambie, ni mbaya.
We, hiyo ni gani? Jana hatukuona sitima. Na ni kila mahali. We, Riggy G, fanya kazi yako. Fanya kazi yako haraka haraka na tusikukumbushe kila time kazi. Hii saa hii by 6 unafaa kutuambia mbona sitima ilipotea jana. Hiyo nini isipite saa 7. Isipite saa 7. Utuambie mbona sitima ilipotea. Tuko na journalist huku. Our own journalist. Tuambie, tunangojea haraka haraka. Ni noma, ni hatari, ni danger guys.